Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu msikilizaji, leo tuendelee na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaangazia leo ni somo namba 8, asanatu thalithatu min alhijrati, mwaka wa tatu tangu kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Nini kilitokea katika mwaka huu? Ghazawatuha, qisatu Da'thuri wa islamihi. Tutaangazia vita ambavyo vimepiganwa ndani ya mwaka huu pamoja na kisa cha Da'thur na kusilimu kwake huyu Da'thur. Fi sanati athalithati min alhijrati, katika mwaka wa tatu tangu Mtume ahame kutoka Maka kwenda Madina, hadathat ghazwatu Ghatafana, vilitokea vita vya Ghatafan. Na Ghatafan ismu kabila, ni jina la kabila. Wa ghazwatu Bahran, na vita vya Bahran. Bahrain ni hii ni sehemu baina Makka na Madina iliyopo kati ya Maka na Madina. Wa ghazwatu Uhudi, na vita vya Uhud, na huu ni mlima upo Madina. Wa ghazwatu Hamra al-Asadi, na vita vya Hamra al-Asadi, na hii ni sehemu iliyopo kati ya Maka na Madina. Walam yakun harbun illa fi Uhudi, na katika vita vyote hivi havikutokea mapigano isipokuwa katika vita vya Uhudi ndio kulitokea mapigano. Ghazwatu Ghatafana, tuanze na vita vya Ghatafan. Kharaja Rasulu sallallahu alaihi wasallam ila ghazwati Ghatafana, Mtume alitoka kwenda katika vita vya Ghatafan limuharabati Arabi, kwa ajili ya kwenda kuwapiga vita wa Arabu, aradu al-gharata ala al-Madina, ambao walijipanga na wakataka waivamie Madina. Falamma samiu bi khuruji rasuli sallallahu alaihi wasallam, zama Waarabu hao waliposikia kwamba Mtume ametoka anawaendea, harabu ila ruusi jibali, walikimbia na kuparamia ncha za milima, walikimbia kuelekea katika ncha za milima, khaufan minal muslimin, wakiwaogopa Waislamu. Wahadatha anna rasula sallallahu alaihi wasallam, na ikatokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nazaa thaubahu, alizivua nguo zake, liyujaffafahu min matharin balalahu, ili azikaushe kutokana na mvua iliyomloanisha. Wartaha tahta shajaratin, na akapumzika chini ya mti. Walmuslimuna mutafarriqun, na Waislamu wakawa wamesambaa maeneo mbalimbali. Faraahu arabiyun, basi Mwarabu mmoja akamuona Mtume. Ismuhu Da'thuri, Mwarabu huyu jina lake ni Da'thur. Arabiyu ni mtu anaishi vijijini, Mwarabu wa shamba. Fa aqbala ilayhi bisayfihi, huyu Da'thuri akamwelekea Mtume akiwa ameshika panga lake. Hatta waqafa ala ra'si, mpaka akasimama kichwani mwa Mtume. Waqala, na akasema Da'thur, man yamna'uka minni ya Muhammad, ni nani atakayekuzuia, atakayekulinda na mimi ewe Muhammad? Faqala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamjibu, Allah, atakayenilinda ni Allah. Fa asaba rajula haibatun wa khawfun, basi kampata Da'thuri kitisho na hofu. Fasaqata saifu min yadihi, upanga ukaanguka kutoka katika mkono wake. Fatanawalahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akauokota. Waqala, na akasema, man yamnauka minni ya Da'thur, ni nani atakayekulinda kutokana na mimi ewe Da'thur? Faqala, akajibu Da'thur, la ahada, hakuna yeyote atakayenilinda kutokana na wewe. Faafa anhu rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsamehe. Faslama, basi Da'thuri akasilimu. Wadaa qaumahu liislam, na akawaita watu wake katika Uislamu, akawalingania katika Uislamu. Wahawala Allahu qalbahu, na Allah akaugeuza moyo wa Da'thur min adawati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika kumchukia Mtume na kumfanyia uadui, wa jamu nasi liharbihi, na kuachana na kuwakusanya watu kwa ajili ya kumpiga vita Mtume, ila mahabati, kuelekea katika kumpenda Mtume, wa jamu nasi lahu, na kuwakusanya watu kumkusanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Muislamu, hiki ndio kisa ambacho kilitokea katika vita hivi vya Ghatafan. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.